Hujambo mwanafunzi, karibu kwa kipindi ambapo mimi Mwalimu Philomenah nitakusaidia kuelewa na kujibia maswali kuhusiana na vivumishi vya pekee. Ninataka kukukumbusha kwamba kivumishi ni mojawapo ya aina 8 za maneno ya Kiswahili. Nitakukumbusha aina 3 za maneno, kisha wewe mwanafunzi utajikumbusha aina nyingine 5 kwa kutaja tu. Kuna nomino, kiwakilishi, kivumishi. Tatu hizo. Nimetaja tatu kwa sababu kila wakati kivumishi hufuata nomino ama kiwakilishi kwenye sentensi. Kwa hivyo siwezi kukukumbusha kuhusu vivumishi iwapo sijakukumbusha kuhusu nomino na kiwakilishi cha nomino. Mwanafunzi, vivumishi ni vya aina mbalimbali, lakini hivi leo tunaangazia tu vivumishi vya pekee. Je, ni nini maana ya kivumishi mwanzo? Kivumishi ni neno linalofafanua nomino au kiwakilishi cha nomino. Na je, ni nini maana ya kivumishi cha pekee? Ni kivumishi ambacho kinaweza kutokana na mzizi mojawapo kwa mizizi 6 tutakayotaja hapa, ambayo ni ote, oote, enye, enyewe, ingine, ingineo. Nimeshika kalamu zangu hizi ambazo zitanisaidia kufafanua vivumishi vya pekee. Tuanze na mzizi ote. Ote. Ote inapotumika kwenye sentensi huleta maana ya bila kubakiza, bila kubakiza, kwamba inazungumzia nomino kwa ujumla wake. Kwa mfano, tukisema kalamu zote ni za mwalimu, kalamu zote ni za mwalimu. Hii ina maana ya bila kubakiza, kwamba hakuna kalamu mojawapo ya hizi ambayo si ya mwalimu. Tunazizungumzia zote kwa pamoja bila kubakiza. Oote. Oote ina maana ya bila kubagua, bila kubagua, kwamba hatuchagui. Kwa mfano, tukisema mwalimu atatumia kalamu yoyote. Mwalimu atatumia kalamu yoyote. Hapa ina maana kwamba mwalimu hatabagua atumie kalamu gani, asitumie kalamu gani. Atachukua tu yoyote bila kubagua na kuitumia. Enye. Enye. Enye kila wakati kwenye sentensi huleta dhana ya umiliki. Umiliki unaweza ukawa ni wa kitu au tabia fulani. Kwamba nomino inayotajwa au kiwakilishi cha nomino kinamiliki kitu au tabia fulani. Kwa mfano, ukisema tajiri mwenye pesa amepita hapa. Mwenye pale ni kivumishi cha pekee kwa sababu ya mzizi enye na kinazua maana ya umiliki, kwamba tajiri anamiliki pesa. Zile pesa ni za tajiri tunayemtaja. Na tena ukisema tajiri mwenye furaha amepita hapa. Tajiri mwenye furaha amepita hapa. Enye bado hapa inaleta dhana ya umiliki, kwamba tajiri anamiliki tabia ya kufurahia furahia. Na je, kwa kalamu zetu?
Kalamu zenye wino ni za mwalimu. Kalamu zenye wino ni za mwalimu, kwamba hizo kalamu zinao wino. Dhana ya umiliki. Enyewe. Enyewe hutumika kusisitiza nomino ama kiwakilishi kinachorejelewa. Kwa mfano ukisema kalamu zenyewe, kalamu zenyewe ni za mwalimu. Kalamu zenyewe ni za mwalimu. Tunasisitiza kalamu ambazo tunazungumzia, labda tunaziona, labda tunazishika au tumekwisha kuzitambulisha ni kalamu gani. Kwa hivyo hapo enyewe hutumika kusisitiza kinachorejelewa, kinachozungumziwa, kwamba ni zile na wala sio zingine. Ingine, ingine. Ingine hutumiwa kwenye sentensi kulingana na ngeli ya nomino inayorejelewa kuleta maana tatu. Maana tatu mwanafunzi. Ingine inaweza kutumika kumaanisha zaidi ya, zaidi ya, baadhi ya, badala ya. Hebu tuangazie mifano tukisema kalamu nyingine imenunuliwa. Kalamu nyingine imenunuliwa. Tazama, mwalimu ana kalamu moja, kisha akapata ya pili. Hapo tutatumia ingine kumaanisha zaidi ya, kusema kalamu nyingine imenunuliwa. Kalamu nyingine imenunuliwa, zaidi ya. Ingine inaweza kumaanisha baadhi ya. Kwa mfano, tukisema kalamu nyingine haziandiki. Kalamu nyingine haziandiki. Labda mbili hapa haziandiki, tunazitoa. Kwa hivyo kalamu nyingine haziandiki. Tunazo kalamu tu zote pamoja, lakini kwa hizo baadhi yake ndizo zinazorejelewa. Kalamu nyingine haziandiki, tunaziweka kando. Ingine pia inaweza ikatumiwa kumaanisha badala ya, kama tunavyosema badala ya. Kwa mfano tukisema nipe kalamu nyingine, hii haiandiki. Nipe kalamu nyingine, hii haiandiki. Kisha unapewa kalamu nyingine, ndiyo hiyo mwanafunzi. Nyingine. Nipe kalamu nyingine, hii haiandiki. Nipe kalamu nyingine, hii haiandiki. Hapo tumetumia ingine kumaanisha badala ya. Tuangazie mzizi ingineo. Mzizi ingineo kwa vivumishi vya pekee huzua maana nne. Maana ya kwanza zaidi ya, kisha baadhi ya, badala ya, au ya nne msisitizo wa kinacholengwa au kinachozungumziwa. Hebu nikupigie mfano ingineo. Kulingana na ngeli tu ya nomino unayozungumzia utatunga sentensi, eh? Kwa mfano naweza kusema kama ni kalamu, kalamu nyingineyo, kalamu nyingineyo, kalamu nyingineyo imenunuliwa na mwalimu. Kwamba mwalimu alikuwa na kalamu mbili, kisha akanunua kalamu nyingine ambayo ni zaidi ya zile mbili, sasa ana tatu. Kalamu nyingineyo imenunuliwa. Alikuwa na mbili, amenunua nyingineyo, yaani zaidi ya. Ingineyo inaweza kutumiwa kumaanisha baadhi ya. Kwa mfano ukisema Kalamu nyingine ina rangi nzuri. Kalamu nyingineo ina rangi nzuri. Kalamu nyingineo ina rangi nzuri. Yaani kwa zile kalamu ni tatu. Baadhi ya hizo kalamu tatu, kuna moja ambayo ni ya rangi nzuri tu. Kwa hivyo ukasema kalamu nyingineyo ina rangi nzuri. Au kalamu nyinginezo, kalamu nyinginezo ni ghali, ni ghali. Yaani kwa hizi kalamu zikiwa hapa mwanafunzi, tuna kalamu tano. Baadhi ya hapa tuna kalamu tano, lakini baadhi ya hizi kalamu zina bei ghali, yaani zimenunuliwa kwa pesa nyingi, eh? Kwa mfano tunaweza tukachukua hii na hii tukasema hizi zimenunuliwa kwa bei ghali, eh? Kwamba kalamu nyinginezo ni za bei ghali. Hapo tumemaanisha baadhi ya. Maana nyingine ya ingineo inaweza kuwa ni badala ya, badala ya. Ukisema hivi, nipe kalamu nyingineyo, hii haiandiki. Nipe kalamu nyingineyo, hii haiandiki. Kisha nikapewa hii sasa. Hii ndiyo inaandika, eh? Yaani badala ya hii nipewe hii. Yaani badala ya nipe kalamu nyingineyo, hii haiandiki. Wape wanafunzi mtihani mwingineo, huu ni mgumu. Tununulie nguo nyinginezo, hizi hazipendezi. Badala ya, eh? Tutajenga ukuta mwingineo. Kumbuka kivumishi kitaambatana na ngeli ya nomino, eh? Tutasafiri kwa magari mengineyo, haya hayaendi. Unaona, eh? Ingineyo vilevile inaweza kutumika kusisitiza nomino inayozungumziwa. Kwa mfano mwanafunzi, ukisema kalamu nyingineyo huandika vizuri sana, eh? Kalamu nyingineyo huandika vizuri sana. Hapo tunasisitiza ile kalamu. Nomino ambayo inasisitizwa kwa kutumia ingineyo huwa labda inaonekana ama imetajwa tayari, eh? Inafahamika basi. Kwa hivyo mwanafunzi, katika kipindi hiki nimekutajia vivumishi vya pekee, nimekukumbusha maana ya kivumishi hata, kisha nimekukumbusha kwamba kivumishi ukitaka kukielewa kitafute baada ya nomino ama baada ya kiwakilishi, eh? Nanielewa? Ingawa wakati mwingine kinaweza kikatokea kabla tu ya nomino ama kabla ya kiwakilishi. Kwa mfano ukisema yote maji yamenywewa na wanafunzi. Hata hivyo hii siyo kawaida kutokea, eh? Kwa hivyo mara nyingi kivumishi hutokea baada ya nomino na baada ya kivumishi. Eh? Baada ya kivumishi utapata nini? Maneno ambayo yanaendeleza ujumbe, eh? Yaani kivumishi kitatokea baada ya nomino na baada ya kiwakilishi. Na baada ya kile kivumishi mwanafunzi, sentensi itafululiza. Hebu sasa nikuimbie wimbo mmoja ambao utakusaidia kukumbuka majukumu ya kisarufi ya vivumishi vya pekee. Vivumishi vya pekee ni sita mwanafunzi, ote bila kubakiza, oote bila kubagua. Enye nia umiliki, enyewe msisitizo. Ingine, zaidi ya, baadhi ya, badala ya.
Ingineo, zaidi ya, baadhi ya, badala ya. Msisitizo wa kinacholengwa, mwanafunzi makinika. Hapo ina maana kwamba unaweza kuletewa sentensi mbili ambazo zimetofautiana tu kwa kivumishi ili useme tofauti ya sentensi zile. Kwa mfano, eleza tofauti kati ya sentensi zifuatazo. Vikombe vyote vimeoshwa. Vikombe vyote vimeoshwa. Na sentensi ya pili, vikombe vyovyote vitaoshwa. Vikombe vyovyote vitaoshwa. Kumbuka pale utaangazia vile vivumishi ni vya pekee. Kisha utasema ote ina maana ya bila kubakiza, oote ina maana ya bila kubagua. Mfano wa pili, eleza tofauti kati ya sentensi zifuatazo. Watoto wenye furaha wamepita hapa. Watoto wenyewe wamepita hapa. Tofauti ni gani? Wenye hapo inaashiria umilikaji, enyewe pale inaashiria msisitizo. Mwanafunzi, ukifanya vile utapita mtihani kwa urahisi sana. Swali lingine kuhusiana na nomino na vivumishi na viwakilishi na vivumishi vyake, unaweza ukaletewa sentensi kisha ukaambiwa ainisha vivumishi kwenye sentensi zifuatazo. Utaangalia tu kuna nomino, kuna kiwakilishi. Neno linalofuata kila wakati huwa ni kivumishi. Kisha kazi kwako mwanafunzi. Ukiona kuna mzizi ote, oote, enye, enyewe, ingine, ingineo, sema ni kivumishi cha pekee. Umetosha. Mwisho, unaweza kuletewa swali ukaambiwa tunga sentensi ukitumia kivumishi cha pekee chenye maana ya msisitizo. Hapo utatumia kivumishi cha pekee cha mzizi ambao unakupatia ile dhana. Kumbuka tumesoma mwanafunzi, jikumbushe tu uwe wa kupita mtihani. Waswahili husema kwamba msafiri ni aliye pwani. Basi mwanafunzi mzuri ni anayedurusu, anayepita mtihani ni anayejitayarishia mtihani wenyewe. Nikikutakia kila la heri, nimekuwa mwalimu wako Mwalimu Philomenah. Hadi wakati mwingine mwanafunzi, ninasema kwa heri ya kuonana. Tupatane katika kipindi kinachofuata. Asante.